Na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen ametoa muda wa mwezi mmoja kwa washukiwa wa ujangili wanaojificha katika mapango ya bonde la Kerio na maeneo mengine kujisalimisha kwa polisi, la sivyo watakiona cha mtema kuni.
Vilevile vijana wanaomiliki silaha wametakiwa kuzisalimisha wakiahidiwa kuwa watasaidiwa kuendelea na masomo.
Giverson Maina ana mengi kuhusiana naye.
Eneo la Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet, lilikuwa mwalishi wa kikao cha 20 cha kampeni ya usalama iliyopewa jina Jukwaa la Usalama, kilichoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Tambach. Akiandamana na Gavana Wesley Rotich, wabunge wa eneo hilo na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen aliwaagiza washukiwa wa ujangili na wafadhili wao kujisalimisha kwa maafisa wa usalama.
I like to extend an olive branch to all those suspects that are being pursued to take the shortest time possible to present themselves before police officers. That is the safest way they can be processed through a court of law. But as they continue engaging police officers, that kind of engagement may lead to loss of life.
Wale wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria, wengi wao wakiwa vijana walio shuleni, watafaidika na elimu bila malipo itakayofadhiliwa na serikali ikiwa watasalimisha silaha zao.
I want to ask parents who know their children are involved in banditry to do everything possible now when there is that olive branch. Some of these young people are 16, 17, 18, 19, they are 21, 22. They are in an age where they can still get technical skills that they can afford to take care of their lives. We'll give you scholarships.
Eneo la Kerio Valley ni miongoni mwa maeneo yanayosongwa na kero la ujangili katika kaunti hiyo ambayo pia inakabiliana na utovu wa usalama katika mipaka yake na kaunti za Baringo na Pokot Magharibi.
This problem is very persistent in one ward in Marakwet West, that is Arror ward, and then in the lower part of Sambrir ward in Marakwet East, in Do ward, parts of Embobut ward and parts of Kapyego ward. Cumulatively, these are the areas that are really very prone. It's the corner, the triangle between Elgeyo Marakwet, West Pokot, and Baringo County, particularly Tiaty constituency, is where we have the biggest challenge.
Waziri alifichua kuwa baadhi ya wabunge mashuhuri na wafanyikazi wa serikali wanahusika na ununuzi na usambazaji wa silaha kwa majangili.
Those who are supplying ammunition, selling them to our young people to cause havoc, I am giving you opportunity to take the shortest time now to make sure that you run away.
Mpango huo wa kudumisha usalama unaoendelea umechangia kudhibitiwa kwa bunduki takriban 1,000 miongoni mwa bunduki 5,000 zinazolengwa. Murkomen pia alikagua ujenzi unaoendelea wa uwanja wa michezo wa Kamariny huko Iten.
So VIP on that side.
Giverson Maina, Darubini, Tambach katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.